Biblia inatuambia huyu ni Paulo ambaye Paulo alikuwa anaongea pamoja na wanafunzi wa Bwana akiwaambia kwamba chochote ambacho mnalifanya fanyeni kwa moyo. Bwana sifiwe. Mchana wa leo nimekuja kukuambia kwamba chochote ambacho unalifanya katika nyumba ya Bwana ifanye kwa moyo. Bwana sifiwe. Kama ni kupanguza nyumba hii ifanye kwa moyo. Bwana sifiwe. Kama wewe ni praise and worship ifanye kwa moyo. Bwana sifiwe. Kama wewe ni intercessor ifanye kwa moyo. Bwana sifiwe. Kama wewe ni usher pale nyuma ifanye kwa moyo. Bwana sifiwe. Kuna wakati nilikuwa nasikia mahubiri ya pasta mmoja Kimani Williams, huwa ninapenda kumsikia sana, na alikuwa anasema siku hizi watu kwa church huwa wanapigania vyeo, yani matitles. Bwana asifiwe. Lakini yeye alikuwa anaomba tu Mungu, yani wampatie tu hata kazi ya kuosha choo na ataweza kuifanya kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Nowadays tumeweka mind zetu kwa titles, tunapigania tu titles, tunapigania tu vyeo, lakini tume lose focus. Kile ambacho inatupasa tukaweza kufanya katika nyumba ya Bwana hatuifanyi kwa moyo, hatuifanyi jinsi ambavyo inatutaka ama inatupasa tukaweza kufanya katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Leo nimekuja kuambia mtu ya kwamba akaweze kufanya kazi ya Bwana kwa moyo. Bwana asifiwe. Yaani lolote tufanyalo katika nyumba ya Bwana tukaweze kuifanya kwa moyo, wala si kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Sometimes sisi tu ni wanadamu, huwa tunakuja katika nyumba ya Bwana tunatumika, lakini hatutumiki kwa Bwana. Tunatumika ya kwamba tukaweze kuonekana. Bwana asifiwe. Tunatumika ya kwamba mtumishi wa Bwana akaweze kutuona. Bwana asifiwe. Tunatumika ya kwamba tukaweze kupata favor machoni pa wanadamu, badala tuambie Bwana wakati ambapo tunatumika na kufanya kazi yako tukaweze kupata favor machoni pako. Bwana asifiwe. Hapo tu ndio mahali ambapo huwa tunakosea kama Wakristo. Tufanye kazi ya Bwana kwa moyo na si kama kwa Bwana kwa binadamu, bali ni kwa ajili ya Mungu wetu. Bwana asifiwe. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ya kwamba tutapokea ujira wa urithi wakati ambapo tunamtumikia Bwana kwa haki. Hakika kuna reward. Bwana asifiwe. Kuna ile reward ambayo Bwana huwa anatupa wakati ambapo tunajitolea, wakati ambapo tunamtumikia Bwana kwa uaminifu. Hakika mpendo, Bwana hawezi tuacha. Kuna ile reward ambayo Bwana huwa anapeana. Bwana asifiwe. Yaani kuna ile lazima tu Mungu atakureward. Bwana asifiwe. Niko na ushuhuda mingi sana. Mara mingi unaweza nichukuanga tu falafala, kwa sababu unaona kwa maombi sikosangi. Yaani kwa hizi vitu za church unanionanga tu niko ndani, najua siri. Siku nyingine kuja uniulize siri ni nini, nitakuambia. Siri tu ni kujitolea kwa uaminifu na ujue kile ambacho unafanya katika nyumba ya Bwana. Mungu hawezi kukuacha. Mimi nimeona Mungu kwa njia kubwa sana. Wakati ambapo huwa ninajitolea tu kwa hivi vitu ndogo ndogo na kuwa mwaminifu. Unajua unaweza jitoleanga hivyo watu waseme sasa huyu anajifanyanga. Na watu wanasemanga. Si eti ni nini? Kuna time unaweza jitolea kabisa ukuwe committed. Watu waanze kusema sasa huyu naye anajipendekezanga. Hiyo tu ni kawaida ya binadamu. Lakini wakati ambapo unajitolea, jua umejitolea kwa Bwana. Bwana asifiwe. Jua ni nani ambao unatumikia na ujue ni nani ambaye aliyekuita. Bwana asifiwe. Maneno ya watu isikusababishe ya kwamba ukaweze kuwithdraw na kusurrender. Mara mingi huwa tuna withdraw na kuinua mikono na kusema ya kwamba kama ndio kutumikia Bwana, wacha na ikae. Bwana asifiwe. Lakini kama vile neno la Bwana limetuambia ya kwamba kutumikia Bwana kuna ujira, yani there is benefit. There is benefit on serving God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukaweze tukujitolea kumtumikia Bwana kwa uaminifu kama vile mtumishi wa Bwana alivyokuwa akisema pamoja na Wakolosai. Saa zingine Kiswahili na Bwana ngumu. Bwana asifiwe. Jeremiah chapter number 48 verse 10.
48:10. Biblia inasema ya kwamba na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiliaye upanga wake usimwage damu. Bwana sifiwe. Yaani Biblia inatuambia ya kwamba alaaniwe mtu yule ambaye anafanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Niko tuna swali moja mchana wa leo ya kwamba wakati ambapo wewe huwa unajitolea katika kufanya kazi ya Bwana, je, wewe unaifanya kwa namna gani? Mara mingi katika nyumba ya Bwana huwa tunamtumikia Bwana kwa ulegevu. Sana sana mimi natumianga praise and worship. Praise and worship mara mingi utakuta wakati ambapo ni practice ya ukweli. Saa zingine wanajivuruta, wanajivuruta, acha niende tu. Bwana sifiwe. Wakati ambapo we ni usher, unajua tu ya kwamba inafaa by saa 2 ukwe kwa mlango pale umesimama. Unakuja kweli kabisa kanisa saa 5. Hiyo si unafanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Yaani haujui kile ambacho inakupasa ukaweze kufanya katika nyumba ya Bwana. Yaani unaifanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Biblia inatuambia ya kwamba wakati ambapo unafanya kazi ya Bwana kwa ulegevu, yaani umelaaniwa. Na alaaniwe mtu yule ambaye anafanya kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe aizuiaye upanga wake usiweze kumwaga damu. Bwana asifiwe. Yaani wewe ambao unazuia upanga wako kumwaga damu, Biblia inasema ya kwamba umelaaniwa. Bwana asifiwe. Upanga wako ni nini? Upanga ni calling. Hii calling ambaye Bwana amekupatia, huu mwito ambaye Bwana amewekeza ndani mwako. Wengine tuna gift ambaye Bwana amewekeza ndani mwetu, lakini hakuna tumeshindwa kumtumikia Bwana, tumeshindwa kufocus katika gift zetu, ya kwamba gift zetu zikaweze kufanya kazi katika nyumba ya Bwana. Bwana sifiwe. Yaani tumezuilia upanga zetu kuweza kumwaga damu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo Biblia inatuambia ya kwamba tumelaaniwa sisi ambao tunazuilia upanga wetu kuweza kumwaga damu. Bwana sifiwe. Mara mingi tumeitwa, kuna hapa wenye wameitwa waimbaji, kuna wengine wameitwa intercessors, yaani kusimama kwenye pengo wakiomba tu ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, lakini wamezuilia upanga wao kumwaga damu. Kuna wengine wameitwa katika departments mbalimbali katika nyumba ya Bwana, lakini wamezuilia upanga wao kumwaga damu. Bwana sifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba tumelaaniwa. Wewe ambao unajua tu ya kwamba wewe ni mwimbaji na unakujanga tu unakaa tu hapa kwa kiketi, unawarm tu hizi viketi, Biblia inatuambia ya kwamba wewe umelaaniwa. Bwana sifiwe. Kwa hivyo inatupasa ya kwamba tukaweze kuamka na tukaweze kufanya kazi ya Bwana kwa uaminifu, jinsi ambavyo Bwana anataka tukaweze kumtumikia. Bwana sifiwe. Biblia inasema katika Hebrews chapter number 6:10, Hebrews 6:10, Waibrania, Hebrews 6:10 verses, Hebrews chapter 6 verse 10, Biblia inatuambia kwamba maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mumewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mungali mkiwahudumia. Bwana sifiwe. Yaani Mungu si dhalimu ya kwamba akaweze kuangalia kazi ambayo unafanya katika nyumba yake. Bwana sifiwe. Wakati ambapo unajua ya kwamba kuna madona, kuna watu wanaitwanga madona. Madona ni watu ambao wanasimama kwa nyumba ya Bwana, yaani wanasimama kwenye pengo ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, kusupport financially huduma na kazi ya Bwana ikaweze kusonga mbele. Bwana sifiwe. Kama wewe Bwana amekuita kuwa dona na hata katika huduma, hakika mpendo ifanye kwa uaminifu. Bwana sifiwe. Kwa maana Mungu si dhalimu, ataiangalia hiyo kazi na atakuja siku moja wakati ambapo inamhitaji. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unajuaga ya kwamba wewe huwa unaosha hii kanisa, ifanye kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Mungu Dhalimu, atakuja siku moja na ataweza kuiangalia hiyo kazi na ataweza kukureward. Bwana sifiwe. Yaani chochote ambacho unafanya katika nyumba ya Bwana, yeye si dhalimu. Bwana sifiwe. Yeye kila wakati akiwa ameketi pale kitini cha enzi, huwa anatuangalia na anasema hakika mama nani amesimama kwenye pengo, mama fulani amesimama kwenye pengo. Bwana sifiwe. Nikakumbuka kuna mahubiri niliyaisikia mahali eti ya kwamba tunakuanga na vitabu ngapi? Viwili, kitabu cha uzima na kitabu ya matendo. Sikukwanga nimejua iko kitabu ya matendo. Bwana sifiwe. Hii kitabu ya matendo huwa inasimama tu wakati ambapo umejitolea katika kufanya kazi ya Bwana, wana makingi to register. Yaani hiyo ni matendo yenye umefanya, hiyo ni matendo yenye umefanya, hiyo ni matendo yenye umefanya. Bwana sifiwe. Wakati ambapo utakuwa na shida ama wakati ambapo utakuwa na hali fulani imekusonga, shida imekusonga, unamwita Bwana, Bwana huwa anaenda kwa kitabu ya matendo. Nini yenye huwa inafanya tunaambianga Mungu kumbuka? Wakati ambapo unaambia Bwana kumbuka tu moja yenye nilifanya kwa uaminifu, na Bwana uniokoe kutoka kwa hii hali, Bwana huwa anaenda kwa kitabu ya matendo. Bwana sifiwe. Sasa wakati ambapo unakujaga tu church, wewe kazi yako ni kukaa mshirika mwema. Hey, kitabu ya matendo my friend ina read nini? Utalia wakati uko na shida, utalia mbele za Bwana. Bwana sifiwe. Nikasema hivyo nikakumbuka kuna wakati nilikuwa naenda kujifungua Gift. Hey, nikaanza kuumwa. Sauti ikanikujia very clear, ati na kesho watu wanakuja kukuona maiti. That is the first. Wakati tu nilianza kuumwa, nilishuka kwa kitanda nikaanza kuomba. Kuomba, sauti ikarudia the same, na kesho watu wanakuja kukuona maiti. Nikaambia Bwana, what is this? Si ati ni ile sauti una doubt, yaani inakuja very clear. Ikafika kitu 5, mzee wangu alikuwa anaenda Kisumu, yeye akatoka akaenda Kisumu, mimi nikaingia maternity district. Wakati sikuna mteremko ya wakati ambapo unaenda maternity, kwa hiyo mteremko, sauti ikanirudia very clear, kesho watu wanakuja kukuona maiti. Hapo nilishout mpaka wenye walikuwa nyuma yangu walishangaa. Nilisema mimi sikufi sahi, Mungu kumbuka tu moja yenye nilikufanyia kwa uaminifu. Bwana sifiwe. Na nakumbuka wakati ambapo nilikuwa na mimba ya Gift, tulikuwa na kesha ya 3 months revival ya 3 months hapa center, 90 days prayer and fasting. Sikukuwa ninakosa, nilikuwa ninajitolea kama ni kwenda kuosha viti, ninajitolea kama ni kupanguza, yaani nilikuwa tu on time. Na ungenikuta kwa hiyo kesha ungejua mimi ni mjamzito. Kama ni kuchezea Bwana ninacheza hata saa zingine naambianga Bwana, Daudi alichezako na style gani nipeleke kwa revelation. Bwana sifiwe. Nilikuwa nimejitolea kabisa, yaani kujitolea fully. Bwana sifiwe. Na nikaambia Bwana, nikamkumbusha, nikamwambia kwa hii kesha ya 90 days, Mungu hata kumbukako tu hiyo. Kumbuka tu hiyo na uniokoe na hii kitu. Bwana sifiwe. He, nikafika district. Wakati ambapo nilifika district, si daktari huwa anapima watu. Akanipima na akanifanyia hivi na akanitoboa maji na akaniacha na akaniambia, na mwita daktari, si ukuje unisaidie. Ati mpaka sasa nitaona kichwa. Amekaa huko na ananiambia vizuri hivi, mtoto amefanya nini? Na kuambia niliisha. Nikakaa hivyo kutoka 5. Daktari mwenye alikuwa anakuja shift ya saa 1 ni sasa alielekezwa tu na Bwana, kwa sababu alifika kama amevaa gloves na akaniambia mama sukuma. Bwana sifiwe. Immediately nikajifungua, lakini nilibleed. Nilibleed na nilikosa hewa. Hata ulikuwa ukiniongelesha sitoi sauti. Sasa ile nilikuwa naomba Mungu kumbukako tu moja. Nilianza kuombea kiroro, Mungu mapenzi yako wacha itimike. Juu hata mimi nilikuwa nimesha lose hope, naona ninakufa. Ya ukweli ninakufa. Madaktari wanaambiana, huyu mama amejifungua vizuri, shida inaweza kuwa imetokea wapi? Wenye wanakuja wanasema sijui uterus imefanya nini. Wenye wanakuja wanasema sijui ni nini. Lakini ninashukuru Bwana. Wakati